Mwanamke Mrangi, Mzee Abubakari wa Mahina, kakutwa idara ya maji, ana kanzu yake, kofia yake, ana suna yake ndefu, kaipaka hina, hina nyekundu, yuko kwenye foleni ya bili ya maji. Maskini Waislamu tunavokaa, hajui Mwanza kunatokea nini, hajui. Ndo mkao wa Waislamu wengi. Yeye anasubiri alipe bili ya maji, wamemuijia, wanamtizama kwanza, halafu sina naye alikuwepo, wakavuta pembeni, piga piga, wakamuweka lock up kwa kanzu na kofia tu. Huyu hata mahakamani hakwenda. Kipigo kile bwana, piga, wakampiga mwenzetu mmoja, piga kweli kweli, akawa hoi hospitali. Akatoka hospitali hali yake ukimuona kama gari imekatika Santa Bolt. Wiki imepita, amefariki, wamemzika da. Taazia iko kwenye gazeti la Nuru. Hivi polisi wamewapigia nini Waislamu? Wanaenda sikiliza kesi mahakamani, wale wanaenda mwenzao kawekewa dhamana, unawapigia nini mabomu? Uamsho wanasema tunazo picha na majina ya askari waliochoma makanisa. Wanasema wataziweka kwenye internet. Umuone askari ana mwenge wa moto anachoma paa la kanisa na magwanda ya Field Force. Ni propaganda hizi hizi. Maandamano ya Morogoro unasema uamsho. Kijana anasema mi uamsho hata Zanzibar sijafika. Sasa Waislamu tunakumba kwa propaganda. Sasa mashehe wa serikali, mashehe ubwabwa wao sasa limekuwa lao na fatwa zinatoka. Hawajui maskini nchi inakwendaje, giza totolo. Sasa bana Ilunga na kashifu mashehe. Mimi si kashifu bwana, ndo hali yao, ndo walivyo. Hebu niambie, namsingizia shehe wapi? Hawajui lolote. Kuna barua ya mufti hii hapa. Hii barua ni mufti mwenyewe na signature yake hii hapa. Tumepeleka BAKWATA mkoa, hawana hii, hawana. Tunayo sisi, sio BAKWATA. BAKWATA hawana. Tunaipeleka wanasema nyi mmefoji. Hawana, mmefoji. Mmepata wapi sahihi ya mufti? Subirini, subirini. Katibu mkuu, kuna barua hapa eti ya mufti. Sasa hiyo ndiyo barua ya mufti hiyo, ipokeeni. Ya mufti. Hawajui nchi inaendaje, hali ya Waislamu leo ikoje, halafu na sala kashifu huyo. Sasa wewe mwenyekiti wa mkoa, si ndio ungepata ya mufti, napataje mimi kabla yako wewe? Sasa na sisi tunashangaa mmepataje? Manake hii ilitakiwa ije kwanza hivi halafu irudi hivi.
Sema kuwa risala ya wahitimu nimeipokea na nitaifanyia kazi. Mimi na wasaidizi wangu mkoani pale tutaona namna ya kuweza kujibu baadhi ya mambo ambayo mmeyaainisha hapa. Chote mmekifanya, kila kitu mmekifanya kwa nia njema, mmekifanya kwa ajili ya furaha ya kuhitimu katika shule yenu ya sekondari hapa. Hakika ilikuwa ni burudani ya kutosha ambayo kila mmoja amefaidika nayo. Niwatake sasa ndugu zangu mnaohitimu, mjiandae kwa umakini zaidi ili muweze kufanya mitihani yenu vizuri na kufaulu. Lakini kikuu, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wanaomaliza basi naomba naye mmoja wao awakilishe atawakilisha tu yani wenzie.
Hili sisi wenye mawazo haya ya wehuwehu, sisi kina Ilunga, sisi wenda wazimu, tunapiga kelele nchi iko dhulma ya Waislamu kudhulumiwa. Tunasema sana. Mnalisikia? Sasa Waislamu wanaona ni mawazo ya wehu, wenda wazimu. Wenda wazimu. Jamani, mfumo Kristo. Matatizo ya nchi hii ni mfumo Kristo. Muislamu haelewi. Saa ukorofi wao hawa kina nani? Saa wale wenda wazimu wale mwawe. Jamani, tuna tatizo hapa nchi yetu, mfumo Kristo. Anasimama alim mwanazuoni unayemtegemea, anasema kwani wametukataza kuvaa hijabu? Kwani wametukataza kuswali? Sisi wenyewe. Sawa, haya ni yetu. Haya ni kama Waislamu tuna matatizo yetu. Tunachoongea ni matatizo nje ya sisi ambayo nayo yanaathiri hali yetu ya ndani. Sisi tuna matatizo. Leo Waislamu wanajadili katiba. Katiba, katiba, katiba. Sawa. Juzi hapo palikuwa na kikao cha katiba, sijui Ilemela. Ilemela siku mbili watu wamekula ubwabwa, alhamdulillah. Lakini Waislamu wana matatizo ya ndani makubwa kuliko katiba. Si mnanielewa? Pengine wangerekebisha tu ya ndani wakayapunguza, katiba ingejipanga yenyewe kabla hawajasema. Umo umo kwenye mkutano wa katiba, akipita mtu kuswalisha mwingine hasali. Shehe, mbona huungi jamaa? Subiri kidogo, subiri. Umo umo wanaotaka katiba. Mwingine akipita Allah, sasa subiri kidogo bwana. Subiri bwana. Jamaa inaisha, asubiri bwana, ya kwetu itakuja bwana. Yule kidogo ana mushkeli yule. Yuko uchi saa. Mnanielewa eh? Nilikuwa Ikwiriri, Rufiji. Waislamu wanazungumza mahakama ya kadhi. Lazima tupate kadhi. Kesho naenda kwenye muhadhara wa mfumo Kristo Rufiji Ikwiriri. Unajua kuna maneno unapewa. Sasa wamekuja watu nilipofikia. Wenyeji wangu wa Ikwiriri wamenikuta pale nilikofikia. Useme na hili, useme. Naambia hilo nitasema. Manake sisi sio wajinga. Na hili la mahakama ya kadhi hili ukaliseme. Na mimi sawa nitalisema. Ukaliseme hili make hawa Kristo hawa ukaliseme. Sasa nikaona hebu na mimi ni wakati mwingine una enjoy. Lakini jamani, ile ya mahakama talisema halina ubishi. Lakini nyinyi mnadhani serikali ikisema haya chagueni kadhi, hivi mnadhani wa hapa wilaya ya Rufiji nani mnadhani atakuwa kadhi wa wilaya? Nikawarudishia.
Akasema tuna shehe wetu huyu wa wilaya huyu. Mwingine akasema huyu wa wilaya wa BAKWATA huyu mimi sikubali. Mimi sikubali. Huyu wa BAKWATA sikubali. Haya, kama hamumkubali wa BAKWATA, kuna yule kijana ana elimu nzuri. Yule bwana yule sawa. Nikaona wamekubaliana yule sawa. Lakini yule bwana wewe umjui, yule si salafi yule. Yule salafi yule bwana. Yule afai, maana ataegemea kwa salafi tu. Sasa kuna kijana mwingine na mimi nilionana naye mpole. Sawa yule sawa mpole, yule mpole. Yule bwana anaweza kuwa kadhi yule. Lakini yule bwana watamkubali kweli, maana yule Shia. Sasa mimi nilikuwa na enjoy. Kadhi hajapatikana, sheria haijapita, sijui tutauana namna gani tukipewa kadhi. Sijui tutauana. Na mikafiri ingegundua hili ingetuambia haya tumeruhusu chagueni kadhi. Sijui angekuwa Shabani Simba, sijui angekuwa Answari Suna Rajabu Sima, sijui angekuwa Answari Suna Juma Poli, sijui nani, sijui angekuwa Shia, sijui hapa angekuwa Sibteni hapa. Sina Shabdala Onela, labda angekuwa Shabdala Ibadhi. Tasema hawa wafungi sala hawa bwana hafai kuwa kadhi, hawafungi sala. Nani angekuwa kadhi? Muuano, matatizo ya ndani makubwa kuliko ya nje. Haya, nani kadhi wetu sasa? Haya, tumepewa kadhi nani? Shabani Sisa hulafi lile zee hulafi. Matatizo ya ndani. Sasa tunasema Waislamu, uwezo wetu ni kuelimisha. Kuelimisha, tunasema tunalo tatizo la mfumo Kristo. Tunasema moja ya athari za mfumo Kristo ni baraza la mitihani la taifa. Hili tunapiga kelele tangu mwaka 73 linaundwa. 73 baraza la mitihani la taifa linaundwa. Waislamu nchi hii wanapiga kelele. Mtu wa kwanza kufichua madudu baraza la mitihani la taifa, marehemu Mzee Bori Lila, headmaster wa Kazima Secondary School Tabora. Kachaguliwa kwenda kusaisha, wa kwanza kuvujisha habari. Jamani, Waislamu wamekatwa wasiende elimu ya juu. Mimi ni msaishaji. Marehemu Kigoma Ali Malima, waziri wa elimu, akakuta mfumo Kristo kwenye elimu. Tunapiga kelele. Lakini ni kina Ilunga hawajasoma Kiarabu na Qur'ani yenyewe hawajui. Naelewa vizuri bwana. Ta yule kwanza hata Kiarabu hajui, Qur'ani kwanza hata hajasoma. Ni issue. Sasa alhamdulillah bwana, tumelia, tumepiga kelele. Safari Allah amesaidia. Sasa tukisema Waislamu wanafelishwa nchi hii, tunasema with a confidence, kwa sababu ushahidi wa Waislamu kufelishwa tunao. Hatunao wa mwaka huu, tuna ushahidi wa kufelishwa tangu 93, miaka 20 nyuma. Waislamu ushahidi sasa tunao, tunasubiri atakayesema waongo aende mahakamani. Vijana wanasoma koroboi, macho yanakuwa mekundu, wazazi wanalipa ada malaki mamilioni ya hela. Mtoto akisema baba shule kitabu, siku yenyewe hawali ugali wala wali, watalalia viazi vya kuchemsha kitabu kipatikane.
Juhudi zote hizi, mwisho mtoto anapata zero. Zero. Sisi tunaongoza shule, unafokeana na walimu. Mwalimu katoa zero, huna kazi. Mzembe mvivu, mbona zero? Mnasalitiana na walimu, watoto wanasalitiana na baba zao. Mimi bwana nina toto bwana, nalipa hela lakini jinga, mtihani wa form 4 limepata zero, nafikiri hata pakulipeleka labda likamwailie bustani. Mzazi anasalitiana na mtoto. Kumbe mfumo Kristo umehodhi mtihani, kazi yake kufelisha. Kinyume chake hizi shule Santanini ya tesa, Wakristo watesa, wao wanaongezewa. Mtu ana 4 anapewa 1, halafu anaambiwa katesa. Wa 1 Muislamu anapewa 0, anaambiwa hawana akili. 20 years since 1993. Mufti kapelekewa habari hizi kwa tabu. Mufti hii anaamini kwa shida, mpaka naye kauliza kwa waziri, kauliza kwa nani, kaambiwa kweli mzee, haya mambo yamegundulika. Naye ndio kajikakamua kutoa tamko. Yaani ili tamko amelitoa kwa mashaka na kuuliza, yani ni kweli helelelele, kwa shida. Manake ni wale wale wanaopenda shari na fujo ndo wameyasema haya. Haya yanataka kuhakikiwa. Naeleka vizuri eh? Mtihani ni maisha. Maisha. Mtoto unampa zero, umemuua kimaisha. Mtihani unagusana na maisha ya mtu. Kuna kijana anazoa takataka barabarani, kumbe alipaswa kuwa katibu mkuu wa wizara. Anazoa takataka, kafanyiwa uhuni kwenye mtihani. Hili haliwezi kuwa Waislamu ni jambo dogo. Jumapili niko Musoma, wako waheshimiwa kwenye semina ya katiba ya Ilemela, ile sijui ilifanyika wapi. Nasikia kijana wa TAMSA ameuliza kikao hiki kinasemaje mitihani? Wale wakasema tumemtuma mwenzetu Ilunga, hivi anaunguruma Musoma. Nani kanituma? Asa mwenzetu mimi natumwa na nani? Nani ananitaka mimi mpaka anitume? Si mnanielewa? Maisha. Niko Musoma Jumapili, nakutana na mabinti wa shule ya Songe. Watu wa Musoma ni Songe Girls, eh? Vijana wamefanya mtihani. Mabinti wa Kiislamu 18. Naonana nao wamekuja kunisalimia. Wanasema sisi 18 unaotuona form 6 division 0. Lakini marekebisho yalipokuja, mimi ustadhi na division 2 hivi nachakalika kujaza form from 0 to 2. 0 to 2. From 0 to division 1. Wamenyongwa Waislamu. Unanyongwa mtihani, manake unanyongwa maisha. Mzazi aliyelipa mpaka form 6 Milioni ngapi ukijumlisha? Milioni 5. Milioni 5 angejenga chumba na sebule mkawa na kwenu, bado anapanga, mnakula matembele. Milioni 5 kajinyima, anasomesha mtoto, mtoto anauawa na Wakristo kwa kupewa 0 wakati anastahiki 1. Mnanielewa eh? Fikiri sasa yule mwalimu wa faiba anasomesha shule zilo zilo, somo lake zilo. Binti sababu ya kuja kunisalimia, sasa nasikia Musoma kuna binti amezirai hapa kwenye internet cafe. Wakasema ndio. Sasa kumbe wale Waislamu limwaleke wameenda mkulupua huko, sijui Makoko huko, sijui Boire, sijui wakamleta binti mwenyewe huyu hapa. Sasa ilikuwaje? Sasa mimi nina division 0. Sasa wenzangu ananipigia sema wewe sio 0, wewe division 2. Nenda kwenye internet. Ikabidi nitoke nyumbani niende kwa mjomba, mjomba akawa hana hela, internet keso alfu, mjomba hana alfu ya internet. Nikaenda kwa mama mdogo ofisini, sikumkuta. Akakutana na amiri wetu pale, sasa twende kwenda kukokotoa, kweli division 2. Binti anasoma division 2, anadondoka hapa hapo hivi. Mpaka wale wenye internet cafe wanasaidia kupepela, pepeleni, vua viatu. Wanafelishwa. Halafu mashekh wanataka tuone jambo dogo dogo hili. Sawa, mashehe hawasomeshi kwao, dogo hawasomeshi. Sasa wale wakuu wa shule za Kiislamu wakaiminya wizara, wizara wakaiminya, wizara ikawaita. Kuna gazeti moja, kama hamna akili mnachonganishwa, naandika wakuu wa shule wa Kiislamu na NECTA wakubaliana. Yani ameisha heading, mnachonganishwa. Na tayari walosoma heading hiyo wanasema mshenzi huyu mkuu wa shule wamekubaliana. Nikamwambia tulia bwana, gazeti hili mtasalitishwa. Wakaliminya baraza, baraza kasema basi tutarekebisha. Yakafanyika marekebisho. Somo moja la Islamic knowledge limefanyika marekebisho. Lakini tunasema imeisha. Yaani unachakachua halafu unarekebisha chumbani halafu iishe. Iishe. Halafu ni miaka 20 nyuma. Hii Islamic knowledge imeeleweka, historia, jiografia. Twendeni mpaka huko mwaka huu huu, twende hatua kwa hatua. Mkurugenzi, katibu mkuu wa baraza anamtimua mkuu wa takwimu. Mkereketo wa mkuu wa idara ya takwimu amemtimua kazi. Tunamwambia timua kazi wote, haijatosha. Iundwe tume. Tume iundwe na sisi tuwemo. Twende moja baada ya jingine kwa miaka 20. La pili, watoto wa Kiislamu wamekata rufaa. Sio tu tume iundwe, lakini watoto wa Kiislamu wanaodhani wameonewa wamekata rufaa. Sheria, kama una wasiwasi, lipa hela, mtihani wako utatazamwa upya. Watoto wetu wa Nyasaka mfano wamekata rufaa. Wa shule zetu za Kiislamu wamekata rufaa. Juzi wameanza kutizama skripti ya mtoto huyu wa Mudio.
Kutizama mtoto huyu kama matayarisho ya kazi yenyewe. Subhanallah, subhanallah. Sijui kama serikali italifanya hili zoezi, na zoezi la kuhakiki limeishia hapo kwa mwanafunzi huyu. Sasa tusubiri kwanza, mtoto ana division 4, kutizama tu script ana division 1 ya point 8. Mfumo Kristo. Sasa ni baraza la mitihani, hivyo hivyo serikalini, kupandishwa vyeo, kila mahala mfumo Kristo. Sasa wewe badili katiba bana. Kuleni wali wa katiba, wengine itisheni wali wa katiba. Kwani katiba ya sasa ina ubaya? Si inasema taifa la haki na usawa? Si ndio inasema? Sasa nani anasimamia haki na usawa? Katiba hii mtaibadili, itakuwa nzuri. Mkisha badili, mtampa Mkristo aisimamie. Mkimpa Mkristo aisimamie, anaendelea kuchakachua. Kuna mwanasheria alitoa mada kwenye katiba, ule mkutano ule wa katiba pale Ilemela. Palikuwa na mwanasheria anatoa katiba. Anaambiwa katiba inaruhusu dini kuwa na majeshi. Anasema katiba hairuhusu dini kuwa na majeshi. Mbona kuna dini katika nchi hii zina majeshi? Anasema hamuelewi. Nchi hii huvunji sheria ukitumia neno jeshi, unakuwa hujavunja sheria. Nakwambia mwanasheria huyo Muislamu, nisikilizeni. Kwa mfano ukisema jeshi la wokovu, hujavunja sheria. Ukisema jeshi la nyuki, hujavunja sheria. Ukisema jeshi la sungusungu, hujavunja sheria. Utavunja sheria ukisema jeshi la magereza, jeshi la ulinzi, hapo umevunja sheria. Anaambiwa nchi hii kuna dini ina majeshi ya vita, anasema hamna kitu kama hicho. Inna lillahi. Msomi mwanasheria hajui Wakristo wa nchi hii wana majeshi ya vita, hajui, hajui Waislamu, hajui. Sasa nikwambie, maamuma mshikaudhu atajuaje? Shehe wa mkoa nilimpa ushahidi, tuna Idi Baraza Idil Haji Thakafa, uwanja wa Thakafa. Namwambia shehe wa mkoa, Wakristo wana majeshi hapa ya silaha, ushahidi huu hapa. Sijui uko wapi mpaka leo. Shehe Mbeya kabla nikapa ushahidi. Sijui anao, sijui alishaupoteza. Sasa mimi jamani, mimi nikikasirika, nikifoka, najua. Sasa nikimuona shehe yuko kwenye mimbari anawapotezea Waislamu muda kwa kuwapa mambo yasiyowasaidia kwenye maisha wala dini yao, nakasirika. Nakasirika. Naeleweka vizuri eh? Sasa watu wanafelishwa. Sasa tumesema hapana, hiyo ndio tume. Tume itizame mchakato. Hizi rufaa za wanafunzi hizi ziendelee kutazamwa kwa miaka 20 nyuma. Baraza la mitihani livunjwe.
Livunjwe. Hebu na sisi watushauri, tutawapa wataalamu wa mitihani kutoka kwa Waislamu. Tunao. Hebu nenyewe wapewe ile nafasi tuone nini watafanya. Livunjwe. Sina weka vizuri makubwa matatu bado tunabanana na serikali. Tunabanana na serikali. Ijumaa Waislamu Dar es Salaam wameandamana. Wameandamana, wamesoma risala yao kwa serikali, nakala yake tunayo. Wameandamana Waislamu wa Dar es Salaam. Pamoja na magazeti kuandika maandamano marufuku Mtanzania, yapigwa stop, sijui Nipashe, wameandamana. Maandamano makubwa tu. TV zote Channel 10 ilionyesha muktasari, nyingine hata kutaja hazikutaja. Tunasema Waislamu, hili ni tatizo kubwa. Sasa hivi tunalikamata kwa njia za kidiplomasia. Njia za kidiplomasia tunaongea, wako wenzetu wanaongea na serikali. Kesho wana kikao kingine na serikali. Kesho tunaliongea hili. Na serikali wamekuwa wapole, si wamekabwa hapa hapa. Sasa inaunguruma serikali, ushahidi uko wapi? Nani anao? Iundwe tume. Sisi tunasema mtatufelisha, nyinyi mnakataa, unda tume. Ushahidi tunao. Unajua kusema hivyo namweka mtu pabaya. Tunao Waislamu sasa tunafelishwa, sio tunafeli. Tuendeleze juhudi zetu za kusomesha. Tusiseme tunafelishwa tukapunguza. Wazazi wasimamie watoto tusomeshe. Shule zetu zisimamie watoto wasomeshe. Macho yameongezeka ya kutazama hali ya mambo. Tunakwenda kidiplomasia. Kuna kipindi tutaleta ripoti kwenu. Kipo kipindi tutakuiteni kama hivi. Jamani, tumeongea na serikali hapa, tukafika hapa, tumeishia hapa, yote serikali imekataa. Mnanielewa eh? Miaka 950 Nabii Nuhu alayhi salam anawahubiria watu. Kawahubiria, kawahubiria. Ikafika mwisho Nuhu akaripoti kwa mwenyewe, ya Allah, hawa nimewahubiria usiku wamekataa, mchana wamekataa, nimewahubiria kwa upole wamekataa, kwa ukali wamekataa, nimewavutia mpaka kwa zawadi wamekataa, wamekataa. Sasa hapa nilipofika Mwenyezi Mungu na kurudishia watu wako. Mungu akasema nimesikia, tengeneza jahazi. Na sisi tunashughulika. Tukifika mwisho tutakuiteni tukukabidhi serikali yenu. Sasa nyinyi mtaamua. Mnanielewa eh? Nyinyi mtaamua. Mfe barabarani, mfe kwa risasi, ama mseme inshallah Allah anawaona hawa, inshallah pakueni, pakua, pakua, wane wane, mtaamua nyie. Mnanielewa vizuri eh? Jamani, tumeshughulika hapa tulipofika. Swala hili tunarudisha kwenu Waislamu kwa hatua zaidi. Ndio anasemaga hivyo. Sasa mtaamua hatua, gari zisipite, nchi istawalike. Lakini pia hata mkisema inshallah tumeshuhudia inshallah, shehe hebu nawisha wane wane, napo itakuwa hatua zaidi. Kama mtayapuuza mbakie bismillahi dhahiri au batini. Ibn Kudama anasemaje? Napo uamuzi wetu wote tutaamua sisi. Mwisho nasema, mwisho namaliza, nasema jambo hili ni kubwa, la Zanzibar ni kubwa. Jambo la Zanzibar Ni swala la Waislamu wote wa Tanzania, bara na visiwani. Naelewa vizuri eh? Ni swala letu. Wazanzibari wale hawana nguvu, lakini tunaweza.